Dakika 90 zimekamilika katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma, mwenyeji Mtibwa Sugar akiondoka na alama moja, pia Young Africans akiondoka na alama moja. Niko na pacha wa Simba kuyazungumza yale mazuri ya kimichezo. Kwema ndugu yangu?
Hey, kwa mambo vipi?
Poa.
Naam, karibu sana.
Bwana, dakika 90 zimekamilika katika uwanja wa Jamhuri Dodoma. Young Africans anaacha alama mbili mbele ya Mtibwa Sugar. Pengine dakika 90 umezitazamaje pacha wa Simba?
Mchezo ulikuwa ni mzuri, mchezo ni mzuri. Unavyoona Yanga Africa walicheza vizuri pamoja na Mtibwa, lakini tunazidi kusikitika kama sisi wana michezo kwa mambo yanaendelea. Unaweza kusema kwamba haya maagizo ifike wakati basi uwe na mwisho. Hiyo anachokifanya bodi ya ligi juu ya marefari wao, ili jambo halikubaliki. Kama sisi watu wa mpira hatuwezi kufumbia macho ya mambo. Leo tumeshuhudia hawa marefari imekuwa ni mwendelezo kwamba wanaharibu ligi. Unaweza kuona, hebu kuna muda fulani kuna kiongozi alisema kwamba hawa marefari watatiwa jela. Hii hatua imechukuliaje? Au tuliambiwa kama geresha? Mimi naona kuna namna fulani hawa marefari ni kutiwa polisi kabisa.
Kwa maana leo Young Africans ama Mtibwa Sugar ameelezwa na mwamuzi.
Kama watu wote tumeangalia mechi leo, ule refari hajakuwa fair. Ule refari kwa namna fulani kataka Yanga Africa dondoshe alama, kwa sababu haiwezekani. Mimi najiuliza siku zote, ama refari wanalipwa au ndo wanachukua hela chao mapema? Na hili jambo kwa maslahi mapana halina nafasi. Hili jambo tulikemee. Watu wanatumia maarifa ya kutosha kuja kupambana, lakini marefari wanakuwa na matokeo yao mfukoni, na ndio maana nasema marefari tuwatie ndani, ikiwezekana wafungwe, kwa sababu kila siku tunazungumzia marefari. Fika wakati hebu tuchukue hatua. Nitumie fursa hii kuambia wana Yanga, hii ni wakati sahihi wa huyu Djigui Diarra kumpa kapteni. Alichokifanya leo Djigui Diarra ni jambo sawa safi kabisa, na mimi nitumie nafasi hii kumpongeza Djigui Diarra. Anastahili kuwa kapteni wa Yanga, anaonyesha ana uchungu na Yanga yake, anaumia. Inafika wakati mtu unavumilia mpaka unachoka, ili ya mambo mengine yanaumiza kama haya. Hawa marefari wanafanyia Yanga Afrika kwa nini? Na mashabiki wa Yanga mko wapi? Inafika wakati watu wanaumia, wanachoka. Kwa maslahi mapana mpira wetu, haya mambo tuyakemee. Unajua, ndio maana nakwambia kwa namna fulani mtu unavumilia unachoka. Kwa nini kila siku Yanga Afrika? Huyu Yanga Afrika kwa nini anaonewa? Haya maagizo yanatoka wapi? Na ndio maana mimi kila siku nasema basi huyu Yanga Afrika kama mfupa mgumu aondoke kwenye ligi. Basi naona kuna fitina ama kuna hujuma ili Yanga Afrika siwe bingwa, Yanga Afrika dondoshe alama.
Kwa nini unazungumza hivyo pacha?
Ni mambo ambayo yanaonekana. Maana haiwezekani kila siku marefari waumize Yanga Afrika. Kwenye mechi zetu mambo kama haya mbona hamna? Mechi ya Simba utaona mambo kama haya, lakini tunalalamikia sisi kwa sababu kwamba tunalalamikia Yanga. Hawa Yanga, unajua unapozungumzia ligi yetu NBC ni namba 5 kwa ubora. Na namba 5 wenyewe Yanga Afrika anakuwa bora aidha misimu mitano kama sikosei. Na wanaangalia ubora wake unatokana wapi, na ndio maana kuna wanatengenezwa mkakati madhubuti ili Yanga Afrika safari asiwe bingwa. Na huu mkakati basi Yanga Afrika anafanyia mkakati, kila mtu anaona, na ndio maana nasema hili jambo likubaliki
Kwamba Yanga anaonewa na waamuzi.
Of course, hili jambo kwa kweli, ndio maana nasema tukiwachukulia hatua ikiwemo tukiwatia jela kama alivyosema Mheshimiwa Karia kama sikosei, kwamba hawa marefari wapelekwe rumande, itasaidia.
Lakini alizungumza kipindi hicho ambacho Young Africans alikuwa anakwenda kukutana na Simba.
Haijalishi. Unajua hawa marefari wanapofungiwa tu hivi, mimi na imani wanazoea. Ikitoka adhabu kubwa wataogopa, itakuwa ni fundisho.
Adhabu kubwa kama
Adhabu kama alivyosema Karia, wapelekwe jela.
Hiyo
Wapelekwe, of course. Wanapopelekwa jela aidha miezi 6 ama miezi 4, ama kosa tuliyoyaona tena. Na ndio maana nasema Yanga Afrika mimi naelewa pale wanapogoma.
Na si wasishushwe daraja.
Yanga Afrika mimi naelewa wanaposema wachezi. Vitendo kama hivi yanakatisha tamaa. Vitendo kama hivi naumiza. Inafika wakati wanachoka. Na mimi nikwambie dada yangu, itafika wakati ya Yanga Afrika mashabiki wake wataingia uwanjani.
Kucheza.
Wataingia uwanjani, refari atabebwa juu juu.
Kwa sababu kuna mambo ya ovyo yanaendelea, wanaenda matokeo mfukoni kwamba huyu jamaa apoteze alama, na ndio maana nawaambia wamefurahi bodi ya ligi hii pamoja na hujuma wanazoletea Yanga Afrika ikiwemo kuwapangia match back to back. Leo hii Yanga Afrika anaanza kucheza, si tunacheza kesho. Na ndio maana naambia mashabiki wengi si hatubebwi, ila si tunapumzishwa.
Pengine pacha Young Africans ukiachana na kucheza back to back, pengine kikosi chake pia ndo kina majeruhi, ndo kinamfanya asipate pengine alau pointi tatu, kwa sababu tunaona ni mechi ya tatu mfululizo ana sare, ana draw.
Na ndio maana kama nilivyokuambia awali, kuna hujuma zinaendelea. Leo hii hujuma hizo ambazo kila timu lazima iumize wachezaji wa Yanga, rafu za ovyo kabisa. Unaweza kuona rafu anafanyiwa Dube, rafu anafanyiwa Depu, Israel Mwenda. Hebu tujiulize mashabiki wote, ni rafu za michezo za wanamichezo, hebu tuwe wa kweli kabisa. Na ndio maana nasema Yanga anahujumiwa na hili jambo halifai. Yanga asipopambana wachezaji wake waumizwe, basi marefari watakuja na matokeo yao mfukoni. Dada yangu, huu mpira unachezwa hadharani, kila mtu anaona. Kwa nini haya matukio yote ya ovyo kwenye mechi za Simba tuzioni? Kwa nini Yanga Afrika? Huyu Yanga Afrika amekuwa mfupa mgumu. Kama ni mfupa mgumu, basi tukubali na tumwezi. Hebu tuwe wa kweli. Tunatamani kuona Yanga inadondosha pointi, lakini sio kwa namna hii. Hili jambo kwa maslahi mapana ya mpira wetu halifai. Tukubali hawa bora
Yanga Afrika.
Of course, kwa sababu tusipowafanyia hujuma ama tusipowaumiza wachezaji wao, hebu nitajie mechi gani ya Simba mambo kama haya yanaendelea?
Lakini juzi wakati Kratos Magori anashuka pale uwanja wa ndege alisema kwamba kama kutakuwa hamna figisu za nje ya uwanja basi ligi hii inaweza ikawa bora zaidi, kwa maana wao wamekuwa wakitoa ushindani bora kuliko timu zingine.
Huyo magoli lazima aongee hivyo. Of course Simba inakuwa in favor. Yanga anacheza kila baada, Yanga anacheza,
Maana alimaanisha Young Africans anapata favor kuliko Simba, anapata ushindani wa kweli.
Unajua, hebu tuwe wa kweli kabisa. Yanga anacheza mechi 5, Simba tunacheza mechi 2. Hapa kuna nini? Unaposema kwamba mtu anabebwa, hebu tuangalie hata ukweli kabisa. Hebu tuweni wa kweli. Huyu Yanga Afrika kwa nini anaanza kucheza Yanga afu tunafuatia sisi? Uwanja umejaa maji na TRA wana mechi ya Simba. Kwa nini tucheze siku ya pili yake? Kwa nini tunaikiwa gap kubwa? Na ndio maana nasema hawa wanapotoka Yanga wanaposema wanagoma, wana maana pana. Na hili jambo mimi binafsi siungi mkono. Na ndio maana mimi napingana mashabiki wenzangu wa Simba. Kwenye ukweli tuongee ukweli. Leo hii tunaona marefari wanaumiza Yanga. Wote tumeangalia mpira leo. Huyu Diarra alikuwa na haki ya kulalamika. Diarra alikuwa na haki ya kulia. Kwa nini Yanga Afrika? Na ndio maana nasema nitumie fursa hii kuambia ni chini ya mashabiki wa Yanga. Hichi kitambaa cha unaoza apewe Diarra. Diarra leo kaonyesha ana mapenzi ya kweli na Yanga. Diarra kasikia uchungu namna gani timu yake inavyoonewa, na huu ndio ukweli. Lakini hebu niwaambie mashabiki wa Yanga, leo Yanga ameshindwa kupata matokeo. Mimi binafsi ningemlaumu huyu Mwanengo.
Tuzungumzie sasa ile nafasi ambayo ameikosa Mwanengo, pengine ndo ingemfanya kuwa shujaa. Ni mshambuliaji striker namba 9, lakini ameshindwa kuweka mpira wavuni akiwa yeye na golikipa. Na nimeingia baada ya mpira kumalizika kwa kutamatika, nimeona wachambuzi wengi wakimrushia mawe kweli kweli kwamba hata washambuliaji wa aina hiyo wanapatikana championship ni wengi sana kuzidi ubora wa Mwanengo.
Hebu tuwe wa kweli kabisa, ile nafasi angeipata Dube Mpumelelo au angepata Depu, ilikuwa tunahesabu goli. Na ndio maana nasema huyu anacheza namba 9 kwa sababu au mamwamba wawili hawapo. Lakini niwaambie leo matusi yote yanatokana na Yanga Afrika na hizi dharau, huyu Mwanengo ndo kasababisha.
Mwanengo.
Anaitwa Mwanengo eh? Ndo alosababisha huyu Mwanengo. Huyu ndo kawalaza Yanga na viatu. Angefunga ile goli ingekuwa ni story nyingine.
Pengine nini kilimsibu, pressure ama ni nini?
Na ndio maana namwambia Mwanengo, mashabiki wa Yanga huwa hawana urafiki wa kudumu. Unapowakosea mashabiki wa Yanga huwa hawana uvumilivu. Leo hii haya matusi ama hizi kebei ambazo wanazipata Yanga Afrika umesababisha wewe Mwanengo.
Hauna issues yoyote ya kujitetea leo, umewakosea wana Yanga, unachezea timu ya Yanga. Unajua kulikuwepo na mchezaji mmoja ambaye amepelekwa Singida, ni nani yule?
Kutokea wapi?
Kutoka Yanga Africa. Huyo ameenda Singida, huyu mchezaji huyu winga huyu. Huyu winga yule bwana alikuwepo Yanga Africa. Yanga Africa wamemuondoa hivyo hivyo, wamemleta huyu Mwandengo. Sasa usifanye Yanga Africa wakajuta. Huyo Offen Chikola. Usifanye Yanga Africa wakajuta kumuondoa Chikola. Maana yake Chikola ndio nafasi ya Mwandengo, si ndio hivyo? Sasa isijekuwa Yanga wameruka moja wamekanyaga mbili.
Kocha wa Simba, ni sahihi kusema Young Africans hawana kikosi kipana?
Yanga Africa wana timu bora. Yanga Africa wana timu bora, tuwe wa kweli. Ila tu kuna hujuma ambazo zinaendelea ikiwemo kuwaumiza wachezaji wao. Kwa sababu Yanga leo hii Pacome kuna mechi ngapi hajacheza? Lakini Yanga imecheza mpira mzuri. Na ndio maana nasema Mudathir leo nimefurahi kuona Mudathir haya na Pacome wakianza pamoja. Kuna propaganda imetengenezwa kwamba Yanga Afrika haina timu bora na hili jambo halifai. Anayeongoza ligi nani? Wanasema Yanga imeshuka kiwango. Si ndio pa kuifunga hapa? Kwa nini wanashindwa kuifunga? Ila pamoja na propaganda wanayotengenezea Yanga Afrika, ikiwemo kujua marefari, ikiwemo kuumiza wachezaji wao, lakini bado wanashindwa kuifunga Yanga Afrika. Yanga Afrika mbovu, hapo ndo pa kuchukua pointi tatu. Kwa nini wanashindwa?
Na wameanza kuzichukua mbili mbili.
Nakwambiaje, pointi tatu hawezi kuchukua. Mtumiza wala tusiongee tukamaliza.
Kesho mnakutana na TRA.
Kesho tuna mfupa mgumu na TRA. Huu TRA sio mpinzani mwepesi, anaenda kutuziba midomo.